Yes, habari ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na ujauzito wa mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Nicole. Labda nikukumbushe kwamba Nicole ni mrembo ambaye ameweza kufanya vizuri hususan katika nyimbo ambayo inafahamika kama Bedroom kutoka kwa Harmonize. Mwanadada huyo kama utakumbuka alikuwa sio superstar na wala hakuwa anafahamika sana, ila toka alipoanza kuweza kufanya kazi na Harmonize ameweza kufanya vizuri na kupelekea kuwa mashuhuri sana, watu wengi kuanza kumfuatilia mitandaoni. Jina lake bwana anafahamika kwa jina la Nicole. Ni moja ya mrembo ambaye katika video ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Bedroom ameweza kufanya vizuri zaidi na kuifanya kuwa na wapenzi wengi sana. Hata Harmonize mwenyewe aliweza kukiri kwamba, akisema kwamba huyo amepelekea video yake hiyo kuweza kuwa maarufu na kupata watu wengi. So Harmonize baada ya hivi karibuni pia, kama utakumbuka, siku kama kadhaa zilizopita, mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Sarah, ambaye watu wengi ndio wanamfahamu kuwa ana date naye. Mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Sarah ni raia wa Italia ambaye kwa muda mrefu ameweza kuwa katika mahusiano na Harmonize. Kama pia utakumbuka, kabla sijakupa katika kisa, sijarudi katika kisa hasa nikuelezee nini kilichoweza kutokea. Utakumbuka pia kwamba Sarah pamoja na Harmonize ni moja ya couple ambayo imeweza kukaa muda mrefu sana bila kuonekana kuwa na migongano mingi, lakini hivi karibuni tumeona kwamba mambo yameanza kubadilika, na hii ilikuja tu mara baada ya Sarah kuweza kuandika katika Insta story yake akijaribu kuhoji kwamba ulilala wapi. Hivyo aliweza kuandika kauli hiyo na watu wakaanza kujiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini Sarah ameweza kuandika kitu kama kile katika Insta story yake. Lakini baada ya muda tena tuliona kwamba mzee Harmonize aliweza kuposti picha akiwa kitandani amelala na chini akaandika Anta, yani akiwa ameandika ANTA, ile Anta ya Kiswahili. Lakini mwisho wa siku waunganisha doti bwana, wakaunganisha na wakagundua kwamba kumbe alikuwa anamaanisha alilala kwa Hunter. Hunter ni moja ya producer ambaye huwa anafanya naye kazi katika kurekodi nyimbo zake mbalimbali. So story ambayo ipo ni kwamba tetesi zilizopo ni kwamba mwanadada huyo ambaye ni Nicole au anafahamika kama Nicole Joyberry katika mitandao ya Instagram bwana, sasa hivi mdada huyu inasemekana tayari ana ujauzito wa Harmonize. Kwa hiyo watu wanachotarajia ni kwamba ni kuliona penzi ambalo lilikuwa limekaa muda mrefu sana la Sarah na Harmonize likiwa linaingia matatani, na hii tu inakuja mara baada ya wawili hao, namaanisha Sarah pamoja na Harmonize, kuweza kukaa muda mrefu bila ya kuwa na mtoto. Utakumbuka kwamba ameanza kudeti ni muda mrefu sana toka Harmonize akiwa bado yuko WCB, na tukaona pia kuna skendo pia ziliweza kutokea kipindi hicho mpaka Mwarabu The Fighter akaweza kuondolewa WCB, na hii ilikuja tu baada ya tetesi kwamba Mwarabu The Fighter alikuwepo akitoka na mpenzi huyo wa Harmonize, namzungumzia Sarah, na tukaona mwisho wa siku Mwarabu The Fighter aliweza kuondoka, na mwisho wa siku ilivyokuja kuchunguzwa ilibainika kwamba ni kweli hicho kitu kiliweza kutokea. So watu pia wakajiuliza kwamba huenda Harmonize na yeye amepitiwa kama Sarah bibi alivyopitiwa au inakuwaje? Kitu ambacho watu wamekuwepo wanajiuliza ni kwamba vipi kuhusiana na Sarah, maana watu wengi wanaamini kwamba Sarah ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali sana na anaonekana pia anajishughulisha vile vile kwamba anatafuta mkwanja wake mwenyewe na anavyoonekana pia ni wakishua sana. So watu wanahisi kwamba ni kule ni kama amekwenda kwa Slay Queen, ambako namzungumzia Nicole, ukizingatia kwamba Nicole wengi wana mname kama vile, yani wanamtaja kama akiwa kama ni Slay Queen, yani mwanamke fulani tu muuza sura mitandaoni na nini, hajulikani hasa ni kitu gani kinachomuingizia mkwanja. Lakini katika upande mwingine Sarah anaonekana ni mwanamke ambaye ni bonge moja la mfanyabiashara wa kimataifa. So watu wanahisi kama vile wanajaribu kumwambia kwamba Harmonize kitu ambacho anakifanya anajaribu takiwa kuwa makini sana, kwa sababu wanaona ni kama vile anachezea shilingi chooni. Kibongobongo ni kwamba wanaamini kwamba Sarah yuko vizuri na mara nyingi pia amekuwepo akimwezesha Harmonize katika mambo yake mbalimbali, hususan katika masuala ya muziki. Vile vile hata pia ukiangalia kisupport kwamba watu wanakuambia kwamba Sarah ni mtu ambaye atampa support ya kweli Harmonize. Na hata ukiangalia toka Sarah ameanza kuwa na Harmonize, kipindi hicho Harmonize hakuwa mkubwa kihivyo kama alivyo sasa. So kwa mrembo ambaye huyu anatajwa kuwa Nicole Joyberry, ni kama vile wanasema kwamba amemkuta Harmonize tayari ameshatusua. So yeye anachokuja kufanya Atakuja tu kumtumia jamaa na kuja kutumia mpunga wa jamaa, lakini wanasema kwamba hatotisha, hatokuwa na maajabu yoyote ya ziada ambayo tunaweza tukasema kwamba labda alikuwepo hayapati kutoka kwa mrembo wake Muitaliano ambaye anafahamika kwa jina la Sarah. So hizo ni lawama ambazo watu wengi sana wamekuwepo wakijaribu kumtupia Harmonize, japokuwa imekuwa kimya kimya sana mpaka dakika hii, lakini wataalamu wa mambo wanaendelea kuzinyapia na story zote zinakuwepo zinapatikana in full details, yani story ikiwepo ina habari zote. Chengine pia ni kwamba watu wanakuambia kwamba mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina kama nilipokutaja Nicole Joyberry ni mmoja mwanamke pia inavyosemekana anafahamiana pia na mastaa wakubwa sana duniani, kwani kuna masuperstar kama akina 50 Cent pia inasemekana kwamba binti huyo wanafahamiana naye vizuri tu. Na kama pia utakumbuka ni kwamba mwanadada huyo pia ameshawahi kupostiwa na rapa huyo wa nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la 50 Cent. So anavyoonekana ni mwanadada ambaye mtu wa harakati nyingi, yani mtu wa kufahamiana na watu wengi, kwa hiyo ni mtoto wa town mjanja, au sio? Kwa hiyo wanakuambia kwamba Harmonize ni kama vile tu anajipeleka katika mdomo wa samaki aina ya papa, so chochote kinaweza kikamkuta inavyosemekana. Pia wengine wanakuambia kwamba uhusiano huo unaweza usidumu ukawa muda mrefu kama ule ambao alikuwa nao kwa mrembo Muitaliano wake Sarah. So watu wanachojaribu kumshauri ni kwamba Harmonize ajaribu kufikiria mara mbili mbili kabla ya kukurupuka kuondoka kwa mrembo wake huyo Sarah, kama ambavyo aliweza kuondoka WCB. So asije akakurupuka yakamkuta ya kumkuta, maana watu wengi sana wamebaki kitu ambacho saizi wamekuwepo wakikifuatilia kwa Harmonize ni muziki wake. Utakumbuka pia kwamba Harmonize ni msanii pia ambaye katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava amekuwepo, hana skendo nyingi za ajabu ajabu. Skendo zake nyingi utajua tu ni kwamba kuhusiana na muziki wake, ametoa album, anafanya hivi. Kwa sasa hivi tunajua kwamba Harmonize katika lebo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide ni moja ya lebo ambayo ni changa na ina msanii mmoja tu ambayo imeweza kumsajili pale, na mzungumzia Ibra, na kijana of course anafanya vizuri na mziki wake. Kwa kweli watu wanasema kwamba kijana mziki wake utaenda sana, na kuna uwezekano pia watu wanajaribu kusema kwamba katika muziki wake kijana anaweza hata akaja kumfunika Harmonize, kwa sababu wanakuambia bado ni kijana mdogo, kwa hiyo ana muda mrefu sana wa kuweza kufikia makosa ambayo atakuwa anayafanya katika muziki. So ana uwanja mpana sana wa kuhudumu katika kiwanda au kizazi cha muziki wa Bongo Flava. Vile vile ni kwamba Harmonize toka pia ameweza kuondoka katika lebo ya WCB. Tumeona kwamba amekuwepo sasa hivi ana sign deal nyingi sana. Tumeona amepata deal kupitia Sayona Jipoze Concept kule. Vile vile tumeona hivi karibuni ameramba bonge moja la shavu, na hii ni kutoka katika moja ya benki kubwa sana nchini Tanzania, na izungumzia CRDB Bank. Kwa hiyo mchizi sasa hizi watu wanakuambia kwamba inaonekana anajilipa vizuri, ni tofauti na kule alikokuwepo mwanzo kwa WCB, kwa sababu kule walikuwepo kila kitu alikuwa anasimamia meneja wao mkuu, na maanisha kwamba mkurugenzi mkuu hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, lakini kule yeye mwenyewe ndo amekuwa mkurugenzi wa Konde Worldwide Music. So Diamond anaenjoy maisha ya kuwa anamiliki lebo yake mpya, na tumeona pia vile vile aliweza kurelease albamu yake ambayo kwa hadi hivi sasa inasemekana inaendelea kufanya vizuri sokoni ikiwa na wafuatiliaji wengi tu, na tuliona pia katika uzinduzi wa albamu yake hiyo ya Afro East iliweza kuhudhuriwa na watu wengi, na tuliona ni watu wengi sana waliweza pia kushiriki katika siku hiyo ya uzinduzi ambayo ilifanyika pale Mlimani. Tuliona aliweza kupata sapoti kubwa kutoka hadi kwa baadhi ya viongozi mbalimbali wa kisiasa katika tasnia tofauti tofauti waliweza kuhudhuria, ikiwemo pia hata sapoti kutoka kwa wasanii wenzake. Kwa hiyo Harmonize ni bonge moja la msanii mkubwa sana, na tukaona pia katika albamu hiyo aliweza kuwashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti, ikiwemo moja ya taifa ambalo kwa Afrika tunaweza tukasema kwamba ni mpinzani wetu wa jadi mkubwa sana, hususan katika masuala ya music. Hapa naizungumzia nchi ya Nigeria. Kama utafahamu kwamba Nigeria ni moja ya nchi ambayo pia imebeba wasanii wakubwa sana ambao wanalingana na wasanii ambao wanatokea Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Watu kama akina Wizkid, watu kama akina Davido ni moja ya wasanii wakubwa sana ambao tunaweza tukawachukulia hapa hapa Tanzania, watu ambao wanaweza kutoshana nao nguvu katika industry ya music wa Afrika na kidunia pia. Unapozungumzia Afrika basi lazima utazungumzia akina Wizkid, akina Diamond, akina AKA, akina Davido. So hao ni baadhi tu ya wasanii ambao wanapatikana Afrika.
So labda tu nikukumbushe mwishoni kwa kumalizia ni kwamba kwa habari mbalimbali na matukio tofauti, update pamoja na story, kama unavyofahamu tuna segment ambayo inaitwa Story Empire. Hapo tunakuwepo tunakuletea story za matukio mbalimbali. So nikwambie tu usisahau kusubscribe at Jamjicho Online TV, na chengine cha kufanya ni kuturn notification yako on kwa habari tu zinapokuwepo zinaingia, uendelee kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu. So nachokwambia, stay with us.